Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa 19 wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya Young African lakini pia na Mbeya City, mchezo ambao umemalizika kwa draw ya bao 1-1, na tukiangalia umekuwa ni mchezo wa nguvu, wa vuta ni kuvute, Mbeya City piga huku na Yanga piga kule, na mchezo huo umemalizika kwa draw ya bao 1-1. Bao la Yanga Sports Club limefungwa mnamo dakika 85 na Deus Kaseke mara baada ya kuwa substitution, na goli ambalo limesababisha kipa wa timu hiyo ya Mbeya City kupata kadi ya njano kwa sababu ya utata wa goli hilo. Mpira ulionekana kama umeingia lakini haukuingia mpira mzima, lakini tutakuja kuangalia marejeo ya video ya goli hilo, lakini ni goli kidogo ambalo limekuwa na utata, mabishano kibao. Lakini pia tena na Mbeya City wakaja kupata bao kupitia mkwaju wa penalty ambao umefungwa katika dakika za lala salama ndani ya zile dakika 3 za nyongeza. Sasa mwishoni Mbeya City wakapata foul ambayo refari akaamuru kuwa ni penalty na wakapata bao la kusawazisha. Ndo issue ilivyokuwa na mchezo umemalizika hivyo, Yanga Sports Club lakini pia na Mbeya City kutoshana nguvu kwa bao 1-1. Na Yanga Sports Club wanatimiza jumla ya alama 45 katika msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania mara baada ya mchezo wa leo. Je, draw hii ya Yanga, wa mashabiki wa Yanga bado wanahitaji ulinzi au ni nini? Huo ni utani kidogo, lakini yale yote ndio yametokea katika mchezo wa leo. Na una kipi cha kuzungumzia katika mchezo wa leo? Share maoni yako kwenye panda comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.